Kitu yenye anajua hautawezana nayo, ama kama anajua ni kitu. Nataka ukumbuke mzee alikuwa anaitwa Ibrahim, aliamua atoe mtoto wake. Alipoenda kutoa mtoto wake, Mungu kuthibitisha, kwa sababu alijua huyu mzee akitoa mtoto, Mungu pia atakuwa na kazi ngumu sana sana kabla mtoto mwingine azaliwe. Lakini akaona tu atoe mwana kondoo hapo ampatie akiwa karibu kumchinja. Hiyo ndio roho ya mtu mzuri. Yule kondoo alitolewa kwa nini? Mungu alikuwa anataka kuonyesha kwamba yeye anapenda dhabihu, na yeye wakati anapotuambia tutoe dhabihu, si ati anakuwa amekosa. Wakati anakwambia umtumikie, si ati hakuna mwingine anaweza kumtumikia, wewe tu ni kwa kuwa ameamua akuweke karibu umtumikie. Akona watu wengi sana wanaweza kumtumikia, lakini anataka kuona, je, wewe uko namna gani? Unaweza kumtumikia ukuwe mtu wa ajabu duniani? Je, ninapoangalia duniani nitapata mtu mwenye ni mwaminifu, mtu mzuri, mtu mwenye akisema jambo anatimiza? Juu uaminifu ilikosa kabisa kwa kazi ya Mungu. Na watu wengi wanahangaika kwa maisha ya dunia, wacha tu niwaambie, mpaka wenye wako kwa mitandao, watu wengi wanahangaika duniani kwa maisha ya shida. Shida sio kitu kingine, ni juu mioyo yao imeangaliwa, imefanyiwa test, inaonekana bado hawajafika kiwango cha kubarikiwa. Lakini leo hii, dakika hii tunaongea na wewe, ukienda badilisha moyo wako ukuwe na moyo mzuri, hata hautaenda mbali. Ni within muda kidogo sana. Mungu akigundua wewe sasa sio wewe yule wa kale, wewe ni mwingine, Mungu atakutendea mambo ya ajabu sana. Mungu atakutendea mambo mpaka watu wakiangalia waseme lazima penye ulienda juzi, hapo ndipo uliingia kwenye tunasemaga. Na kumbe sio hivyo. Wewe uliingia vizuri, ukajua mafunzo, ukashika mafunzo ya Yesu Kristo ya Mungu na ikakusaidia, ukatengeneza moyo wako. Mungu akaona hakuna haja ya ungojee mwaka ingine mmoja ama mbili, akaona huyu mtu anafaa sasa apatiwe, kwa sababu already moyo wake wenye ako nao amepata mafunzo kwa hema la maombi na amekuwa mtu mzuri sasa, na huyu mtu hakika sasa nikimwangalia ni mtu anafaa apatiwe chenye anataka. Sema huyo mtu ni mimi.
Mtu ni mimi.
Sema huyo mtu ni mimi.
Mtu ni mimi.
Amen, na kweli wewe. Bwana sifiwe.
Amen.
Ukisema hivyo uende sasa uanze kufanya kibarua ya kuaminika, kumwambia Mungu, hakika kama mchungaji alisema kwamba hiyo inaweza kuwa reason ya kukosa kubarikiwa kwangu, sasa nimekupromise sasa ya ukweli, ukinipa kiwango fulani, na usiogope kutaja, ukinipa kiwango chenye utataka, sikuseme. Unajua nitakusemea na kumbe ulikuwa unataka kidogo, upewe mingi, unataka kulaumu Mungu. Bwana sifiwe. Unajua Mungu anasema kuna maandiko niliwahi soma ati kwamba Mungu hata akupea chenye hujaomba, anakupea chenye umeomba. Kwa sababu akikupea chenye hujaomba, kama ni gari utaanza kulalamika, ikipata pengine unaenda umepata tuna traffic amekushika na gari nzuri, ati umepelekwa kotini juu amekataa kuchukua hongo, umepea mpaka 500 amekataa, umepea 1000 kwambia sitaki. Kumbe umepatana na siku mbaya, waliambiwa pelekeni watu 30 kwa koti, koti inataka pesa. Kwa bahati mbaya ukakuwa wewe ni one of the 10 people ambao au 30 people ambao wameshikwa hiyo siku. Sasa hiyo ukipea traffic pesa hachukua. Kama umewahi na mtu mwenye behave hivyo, ujue ni hivyo. Wanakuwa wamepewa kiwango ya watu wenye wanafaa wafikishwe kotini. Sasa ina maana si ati amekudharau, si ati yule traffic amekudharau, si ati amedharau pesa yako hiyo kidogo, lakini shida anataka afikishe hesabu. Aliambiwa apeleke watu 30 kotini by saa 4. Wewe leo umeshikwa kwa hiyo harakati, na kumbe Mungu alikupea gari last week, na wewe haukuwa umeomba gari yenyewe. Mungu kwa bahati sijui kuliendaje, Mungu akakupea gari na hukuwa umeomba, alafu kumbe umeshikwa, kushikwa umefikishwa mpaka kotini, alafu naanza kulalamika, kumwambia Mungu, sasa hii gari nilipea nini? Angalia imefanya nimefika kotini. Mimi sijawahi kufika kotini siku hata moja, sijawahi kuwa na kesi. Sasa hii gari imenifikisha kotini. Hebu imagine umepewa, alafu uanze kuongelesha Mungu hivyo. Sasa hiyo ndio inafanyaka Mungu. Mungu anasema hawezi kukupea chenye hujaomba kwa sababu utaanza kumlaumu. Hiyo kitu ilianza na Adam na Eve walipokuwa pale shambani, wakati walifanya Adamu aliulizwa kwa nini kumeenda hivyo, yeye alijibu, Mungu akamwambia ni huyu mtu mwenye uliniletea, si ni huyu bibi mke mwenye uliniletea amenisababisha nikukosee. Umesikia? Si ni huyu mke mwenye uliniletea. Sasa hapo Mungu ndiye akasema, oh, kumbe mimi nilikuletea mke. Hapo akaamua sasa ndio upate bibi, akaamua hata kutengenezea bibi direct kama vile alitengenezea Adamu. Akasema sasa ukitaka bibi ni wewe mwenyewe utafute, wewe mwenyewe uende utafute, uache baba yako mkutane huko mpatane. Sio Mungu akutafutie atakutengenezee.
Juu Adamu aliumbwa, alitengenezewa akapatiwa. Mungu akaamua hatawahi fanya hivyo tena. Ukipata nguvu, kuna jamaa alipata nguvu sana hapa duniani, inasemekana alizaliwa akiwa nazo, akagrow akiwa nazo, yaani nguvu yake ilikuwa automatic ako nayo. Alikuwa anaitwa Samson. Alipopewa zile nguvu, akatumia zile nguvu vibaya, akawa zake ni za anasa na kuzitumia tu hivi hivi vibaya baya tu. Mungu alipoangalia akasema, oh, nakupea nguvu hivyo unaitumia vibaya. By the way, hata haku accomplish mission ambayo alikuwa ameletwa duniani kuifanya. Mtu mmoja mwenye aliaga dunia hapa bila ku accomplish. Yaani Mungu anampa uwezo kutoka akiwa mtoto mdogo tumboni mwa mamake akazaliwa. Mungu akipanga kwamba yeye atakuja kuwaokoa wale watu wa kwao. Lakini kama hakutimiza, alikufa, aliondoka duniani kabla hajatimiza. Mungu naye akasema, oh, kuanzia leo sasa nguvu, ukitaka kuwa na maso Brian, ukitaka kuwa na maso sasa hivi lazima uende gym. Mungu aliamua hivyo. Hautapata nguvu automatic ati anakuwa na nguvu na hujaenda gym, hakuna. Ukikuwa na maso hivi lazima kuna umepiga mawe vizuri kabisa. Unapiga gym na unakula vizuri. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu aliamua, kwa sababu aliona hii vitu ya watu kupewa bure inawasumbua na wanamlaumu, wanataka kumlaumu. Eh? Jamaa mwingine tena akatokelezea hapo, alikuwa anaitwa Suleiman. Akawa na hekima, mtu hajasoma lakini ako na hekima ambayo sio ya kawaida. Ile hekima akaamua akaoa bibi 700, alikuwa 700. Akaamua kuitumia kwa kuoa mabibi wengi, akaitumia hivyo. Akawa yeye ni mtu wa swali kama hizo. Mungu alipoangalia akasema, oh, yaani nimekupea tu hekima tu free, lakini umeitumia hivyo, sawa. Sasa akaamua hata ipe mtu mwingine hekima. Ukitaka kukuwa mtu mwenye uko na hekima kabisa, ni uanzie nursery, baby class, nursery hivyo, usome, uende ukue vitabu mpaka uende sijui siku hizi leo mpaka form ngapi, mpaka form 6, uende mpaka university mpaka form 6, usome kabisa ndio upate akili. Yaani hautaipata automatic sasa. Hakuna kupewa free. Hivyo ndivyo Mungu aliamua. Kwa hivyo kila kitu ambacho tunataka kwa maisha yetu ni tufanye kazi. Kama unataka kitu kizuri, tengeneza moyo wako. Kama unataka baraka za Mungu, tengeneza moyo wako. Mungu naye akubariki bila kupinga. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Sitaki kupitisha hapo. Sitaki kupitisha hapo. Mungu awabariki sana. Niwaambie sitaki. God bless you. Mungu awabariki. Ninajua kuna kiwango mmepelekwa na ninajua kuna kitu mmejifunza. Kabla mjaanza kuchoka sana, nataka tuingie kwa nyimbo za sifa, tusifu Mungu ili Mungu akiwa mbinguni afurahie kwamba tumsifu. God bless you. Sister Waithera, God bless you. Mungu akubariki sana. Nataka sasa tuinuke juu ili tumsifu Mungu wetu. Neno la Mungu ni hilo. Hilo ndilo Mungu alikuwa amepanga kwamba ulishike, na Mungu alikuwa amekusudia mafunzo ya leo ni hayo. Ukishika hayo yakusaidie, ni vizuri sana. Katika ufalme wa Mungu inasemekana neno moja linaweza kufanya uishi milele. Bwana asifiwe. Neno moja la Mungu, neno moja tu. Yesu alipokemea shetani alimwambia, ai, sio mkate peke yake unaweza fanya niishi, bali neno moja la Mungu linaweza fanya nifanye nini? Sasa hiyo neno ambalo umelisikia, wacha liishi ndani yako na likuwe la baraka katika maisha yako. Na nitakapo siku moja kutana kama umebarikiwa, nitaenjoy kwa sababu nitajua ulishatengeneza moyo wako. God bless you. God bless you. Watu wote waje hapa mbele, watu wa praise and worship,